It's another day. Also nimekutana hapa hapa kupitia OTV One Only. Also bana, show ni bado kidogo show na Rizvan TZ Tozi Msomi. Au sio bana? Leo niko Mwananyamala, nimekuja kupiga story na Qboy Msafi, mkali wa hizi kazi, mkali wa mavazi. Ni mara nyingine tena ambapo tumemkaribisha katika pindi letu kali kabisa, ambapo kwenye music session tunakuwa tunapiga story na celebrities wako ambao anafanya vizuri kinoma noma kwenye mziki wa Bongo TZ, au sio? Mambo vipi?
Mambo poa, inakuwaje?
Ah, fresh sana, vipi?
Ah, mia mia kabisa.
Ni muda sana sasa hivi mzazi umekuwa kimya. Nini chanzo cha ukimya wako?
Wanasema wenyewe kwamba ukimwona mtu anakaa kimya sana jua anatunga sheria. Naamini kwamba sheria tushatunga, tushafika mahakamani. Naamini sasa Watanzania wanahitaji kujua sheria uliokuwa unatunga ni nini. Ukimya nafikiri tunaufunga soon. Nikisema soon namaanisha hata kesho, nikiwa na maana kwamba watu washakaa mkao wa kula wanawe, soon tunakula.
So, kuna project ambayo tulikuwa tumeiona, ulikuwa na project na Khaligraph. Ile project ilishia wapi bro?
Ile project ilitoka audio lakini ikakutana na mimi pia, ilitakiwa nifanye video, lakini muda ule wa kwenda kufanya video nikawa niko location. Kuna movie ambayo imetoka mwezi jana nafikiri, nikawa niko location sana. Sasa ule muda ukawa haukuweza kufit mimi kuwepo Kenya na kuwepo Bongo location, ila nikaona kwamba kwa nini nisimalizi kwanza majukumu ya hapa then nikienda kule naamini kwamba video tunaweza kuifanya soon, lakini nikaona nisiendi tu kufanya kazi ya kolabo, acha kwanza niwaonyeshe ukimya wangu Watanzania waliokuwa wananisubiri sana, mashabiki zangu, fani wale ambao wananisupport pia comment nazipata kwamba mbona kimya sana mwanangu, ila nawaambia ukimya nafikiri soon utakuwa umekata na naamini tutasahau yaliyopita.
Sio, hem tuzungumzie style yako ya nywele. Hii style yako ya nywele inaitwaje bro?
Hii style bana, nafikiri hata haigugiki, yani ukiigugu hauipati. So naamini kwamba ni moja tu ya muonekano mzuri. Kama unavyojua mi kila miezi miwili mitatu lazima nibadilike. Kwa hiyo nimeamua kubadilika kutokana na concept ya kitu ambacho nilikuwa nafanya. Naamini watu wataelewa nini maana ya maneno nayozungumza hapa, lakini moja ya kutengeneza ni kutaka kutafuta karakta ambayo inajifanana mimi kama mimi, ili niweze kufanya vitu ambavyo ujumbe wangu niupitishe kupitia njia ya karakta niliyoivaa. Kwa hiyo sikutaka nifanane na mtu yoyote, nitaka niwe mimi kama mimi, as always I do.
So kwa ina maana tutegemee huu muonekano ambao tumekuona nao leo utakuwa katika hiyo sheria ambayo ulikuwa unaitunga ambayo soon Watanzania wataweza kuijua.
Of course wataelewa. Yani hiyo ni moja ya sababu ya mimi kuwa na muonekano huyu, lakini si maanishi kwamba nitabadilika badilika kama kinyonga kama kawaida yangu, lakini baadhi ya comments za watu wanasema kwamba muonekano uliokuwa nao ni mzuri sana na tumeupenda. Naamini kwamba kaa kwanza humo kidogo, tulie, yani nijipoze humo, sio mbaya sana.
Okay, labda swali langu lingine. Je, unaamini hiyo sheria ambayo unaitunga ina maana kwamba kuna nyimbo ambayo umeiandaa and soon itakuwa released kwenye vituo tofauti tofauti? Je, unaamini kwamba hiyo nyimbo yako inaweza kufanya mapinduzi au kuleta mgongano au kushindana na ngoma ambazo sasa hivi watu wanaachia kwa kasi kubwa?
Yani nachoweza tu kusema, sitaki kuongea sana kwa sababu sifa ya kuongea sana ni ya wanawake. Naamini kwamba kazi yangu hutoweza ifananisha na kazi ambazo unazozijua, japokuwa na kazi wanazozifanya zina utaifananisha kwa kusema mbona hichi kitu kimefanyika Tanzania, kumbe kinawezekana tukafanya Tanzania, kwa sababu kama mtu akukusanua unaweza kusema kwamba hii Bongo au nini. Kwa hiyo nimefanya kazi ambayo kumfanya mtalii aliyokuwepo nje ya nchi aweze kupenda kuja kuitembelea Bongo na kuona kumbe kuna vitu vizuri, kama tunavyokuwa tunawatangazia watu miji yao tukiitangaza hapa kwetu Tanzania. Sasa mimi nikaona ya nini sasa, Tanzania tuna vitu vyote, kwa nini tusifanye kwamba wao ndo waje, sio sisi tuende? Ndo hivyo, yani ni moja ya kujivunia. Naweza kusema ni kazi ya Kitanzania, ni kazi ya kiprofessional, ni kazi ambayo itamfanya mtu aweze kuvutiwa, kumbe hawa wanahangaika kwenda nchi za jirani, kumbe hapa hapa Bongo tunaweza. Mimi naamini tu ni kujituma, ila nisiongei sana, acha kazi izungumze.
Au sio?
Tukuzungumzia upande wa production ya hiyo ngoma ambayo inakuja kwenye upande wa video pamoja na audio, ni nani ambaye amesimamia?
Kwenye upande wa production nilipewa production na Wanene Entertainment. Kwenye sekta ya kui produce au kuwa director, walikuwepo madirector wengi, lakini kwenye kamera alisimama kijana mdogo ambaye anajituma na anafanya vizuri, anaitwa Shebuge, na nyuma yake pia alikuwepo mtu wa kuitwa Destro. Walikuwepo watu wengi, yani ikiwepo na Wanene pia, kwa nguvu zao ndio walisababisha mpaka tuweze kufika huko tulipokuwa tumefikia na kuweza kuikamilisha kazi. Lakini naamini kwamba walikuwepo watu wengi sana kiasi ya kwamba siwezi kuwataja hapa, ila wadogo zangu nini, kama unavyojua mimi nikienda location naendaga na kontina ya nguo. Kwa hiyo alohusika alipendeza kupitia njia ya VPO, as you know, hivyo tu, ili mradi tufanye kitu kizuri. Lakini na appreciate kwa wale wote waliotoa support na kwako wewe ndugu mtazamaji unanitazama, kwa sababu wewe ni mmoja wa watu ambao wananipa nguvu na kuweza kusupport muziki wangu uweze kufika pale napokuwa nimekwama. Wewe unaweza kuona afu na ukanipa ushauri pia, kwa sababu ushauri wako pia ni challenge ya kunitengeneza mimi niweze kufanya kitu kizuri. Hivyo yani,
Au sio? Je, tuzungumzie kwamba Qboy ana management yote ambao kuna watu nyuma ambao wanamsupport aidha kwenye kutoa hela labda kwenda kwenye video au audio production na vitu vingine ambavyo wewe unavifanya kwenye muziki wako.
changamoto kubwa inaanzaga kwako mwenyewe. Naamini Qboy ni mtu ambaye yeye mwenyewe anaanzaga kupambana, alafu msaada unakuja baadaye. Sianzi kufikiria msaada then nianze kupambana. Naanza kupambana mimi kama mimi, alafu msaada unakuja baada ya mimi kupambana. Huwezi kufanikiwa bila kusaidiwa na huwezi kufika bila kushikwa mkono. Kwa hiyo connection zipo mbele, ni watu ambao wanaona kwamba huu kijana mbona anajituma, kwa nini tusimpe support? Kwa hiyo watu wengi ambao wapo wanaosababisha mimi kufika kwenye yale malengo, lazima nitoe appreciate kwao, kwa sababu bila wao pia nguvu zangu zingeishia kwenye 50 na wao wameweza kuongeza 50 ikapatikana 100. Kwa hiyo mimi kama mimi naona kama siwezi kujitosheleza, japokuwa nitakuwa na akili nyingi na ubunifu mwingi na kuweza kufanya kile ambacho nilikuwa nafikiria kufanya bila kuwa na tagi ambayo ipo nyuma kuweza kunipa support. Kwa hiyo nitoe tu shukrani kwao kwa yoyote, siwezi kuwataja wote, ni wengi sana. Lakini moja ya kuwepo ni kwamba management ni mimi mwenyewe, then wanaonipa support wanakuja nyuma, nikiwa na maana kwamba mtu hawezi kukusaidia akiona wewe umebweteka. Anakusaidia baada ya kuona wewe umejituma na akaweza yani akakusaidia kwa hatua uliofika. Kama umepiga hatua 9, yeye akakusaidia moja ikawa umekamilisha 10. Hivyo.
Basi fresh, nilikuwa na Qboy mkali wa hizi kazi, mkali wa mavazi kupitia Bado Kidogo Show na OTV One Only. Mimi ndo Rizvan TZ, Tozi Msomi.